TBA oye!
Mtazamaji hujambo, hii ni Ijue TBA. Naitwa Beni Mwanantala. Imepita wiki moja tangu tufike hapa Magomeni Kota na kushuhudia kipute cha Simba na Yanga wa Magomeni Kota. Si unafahamu walitoka moja moja, lakini Wakala wa Majengo Tanzania TBA wameendelea kutoa ushirikiano kwa jamii hizi zilizopo hapa. Familia 644 zimeendelea kushirikiana na Wakala wa Majengo Tanzania TBA katika masuala mazima ya kijamii. Ngoja kwanza. Mambo vipi?
Poa.
Shwari eh? Hii inaitwa nini?
Nyuzi banana.
Hii nyuzi?
Banana.
Huu ni nyuzi banana.
Ndio.
Mtazamaji, huu unaitwa nyuzi banana mdogo na upige chini pap. Hii Ili gozi sio?
gozi. Ndio.
Mtazamaji, nikwambie tu Wakala wa Majengo Tanzania TBA wametoa mipira miwili kwa vijana wetu wa Magomeni Kota ili kudumisha michezo, lakini pia kuonesha namna ambavyo Wakala wa Majengo Tanzania TBA wapo karibu na jamii hii. Naitwa Beni Mwanantala. Tumsikilize sasa meneja mawasiliano na masoko kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA, Kalinga huyu hapa.
Kwanza kabisa ikumbuke kwamba tarehe 10 mwezi huu wa 4 tuliweza kutembelea maeneo haya kuja kuona eneo la uwanja kuchezea watoto kama linafanya kazi vizuri, kwa sababu sisi tulijenga na baada ya watu kuanza kuingia sasa tulikuja kuona kama watoto kweli hapo wanacheza na mazingira hapa kwenye ile eneo la uwanja likoje. Kwa hiyo tulikuja tukaona watoto wanacheza, lakini tukagundua kwamba wana changamoto ya mipira kwa ajili ya kuchezea, na hivi leo tarehe 18 tumekuja na mpira kwa ajili ya kuwakabidhi watoto hawa ili waweze kutumia eneo hili la kuchezea kwa michezo mbalimbali. Na ieleweke tu kwamba tumeleta mpira wa miguu pamoja na mpira wa pete maarufu kama netball. Kwa hivyo tunategemea vijana wetu hawa watakuwa hapa wakitumia uwanja huu kuweza kuburudika. Tunafahamu kwamba pia mtoto asubuhi anaenda shule anasoma, akirudi kidogo jioni ana refresh kwa kucheza katika eneo hili. Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii kuomba wadau mbalimbali, shirikisho la soka nchini pamoja na chama cha Netball Tanzania waweze kuona kwamba kuna eneo hili vijana wapo wanaweza kuleta vifaa mbalimbali kwa ajili ya kucheza, kwa ajili ya kuchezea. Ieleweke tu kwamba zaidi ya familia 644 zitakaa hapa. Kwa hiyo hapa pia inaweza kuwa ni kituo kidogo cha kulelea vipaji mbalimbali ambavyo vinapatikana katika eneo hili la Magomeni Kota. Sisi TBA tunaahidi kwamba tutaendelea kuwapo hapa kuhakikisha kwamba vijana walioko hapa kama ni vitu vinavyohusiana na mipira, na baadaye tutaangalia hali itakavyoruhusu hata kama jezi kwa vijana wadogo chini ya miaka 10 ambao watakuwa wanapatikana hapa, tuweze kuwawezesha waendelee kufuata, waweze kuendelea kucheza katika eneo hili.
Mtazamaji, Waswahili wanasema neno asante linamaanisha kuomba tena. Hebu tuwasikilize vijana hawa wakiishukuru TBA kwa namna ambavyo wamewathamini na kuwapatia mipira hii miwili.
Nawashukuru TBA kwa kutuletea mpira kwa ajili ya kukuza vipaji vyetu, maana nakamilisha ndoto zetu. Tunashukuru sana. Eneo la kuchezea naliona lipo vizuri. Nawashukuru sana waliotujengea ile eneo. Tunawaahidi tutalitunza, tutalifanyia haki, tutacheza mpira vizuri.
Nashukuru TBA kutuletea mpira, tutaendeleza vipaji vyetu katika uwanja huu.
Tunashukuru TBA kwa kujengea sehemu nzuri, mandhari nzuri ya kufanya mpira pamoja basketball pia na football na kutukabidhi baadhi ya mipira. Tunawashukuru sana. Hii itajenga nguvu, itajenga kuongeza vipaji kwa ajili ya watoto, aidha watu wazima pia kufanya michezo yao mbalimbali.
Mtazamaji, wazazi nao wameishukuru TBA kwa kuwapatia vijana wao mpira ama mipira hii ya kuchezea.
Yaani nashukuru sana TBA, wakala wa TBA, wakala wa majengo kwa kutuletea mipira kwa ajili ya kuchezea. Yaani sisi kina mama tunachezea netball, watoto wanawao kuchezea football. Yaani tunashukuru sana TBA, wametujengea majengo na wametuwekea viwanja vya mpira vya netball na bado mipira pia kama hiyo wametuletea. Yaani mimi hata sijui nisemeje. Kina mama nawahamasisha, hebu chukeni basi uko juu, msilale, njoni tucheze netball, lede, watoto wetu tuangalie wakicheza football. Yaani tunashukuru sana jamani. TBA oye!
Tunashukuru sana TBA kwa kutujengea nyumba zetu, wametupa makazi. Pia tunawashukuru kwa kuona vipaji za watoto wetu, kwa kuwajengea uwanja, kwa kuwakabidhi mpira. Tunashukuru sana, asante.
Mtazamaji, tunachokizungumzia ni hii Magomeni Kota. Familia 644 zinaishi hapa kwa sasa. Na tunakuonesha tu namna ambavyo Wakala wa Majengo Tanzania TBA wameweza kuweka miundombinu ya kila namna ili basi vijana wetu wanaoishi humu ndani waweze kufurahia maisha mapya hapa Magomeni Kota. Naitwa Beni Mwanantala, hii ni Ijue TBA.